Mfano, mtu yupo katika funga ya mwezi wa Ramadhani, wanasema wanawachuoni, akitia nia kwamba amefungua, ameshafungua tayari. Ile nia ina ukubwa wake. Akinuia kwamba ameshatoa salamu katikati ya swala, ameshatoa salamu na swala yake ni batil. 14, taammudu ihalati al-ma'na fi al-qira'a ay qira'ati al-Fatiha li'annaha rukn. Mtu kukusudia ihalati al-ma'na, kugeuza maana, fi al-qira'a, kwenye kisomo, ay qira'ati al-Fatiha, kwenye kusoma sura al-Fatiha, akakusudia kabisa kubadilisha maana, li'annaha rukn, kwa sababu kusoma sura al-Fatiha ni nguzo, akabadilisha maana na tena kwa makusudi kabisa katika maana ya sura al-Fatiha, hii inakuwa ni nguzo na inakuwa amebadilisha swala yake. 15 na mwisho, fasxu niyati bitaraddud bil fasakh, kuikata nia kwa kule kubabaika kwamba niendelee au nisiendelee, nikate au nisikate hii swala, akawa na taraddud. Wa bil azmi alayhi, hata kama ataazimia kuendelea, lianna istidamata aniyati shartu, sababu kuendelea na ile nia kudumu nayo ni sharti. Kuanza kutaraddudi kwamba niikate au nisikate, hii inakuwa inabatilisha ile swala ya mtu. Na mambo yalikuwa hatari namna hiyo. Ukishaianza nia huruhusiwi kutaraddudi au kuikata labda kwa dharura. Almasalatu thaminatu ma yukrahu fi salah, masala ya nane ile ambayo kwamba inachukiza katika swala. Yukrahu fi salati al-umur talia, inachukizwa katika swala mambo yanayofuata. Kwanza, al-iktisaru ala al-fatihati fi rak'atayn al-awwalayn, mtu kuishia na suratul Fatiha katika rakaa mbili za mwanzo. Mtu katika rakaa mbili za mwanzo akasoma suratul Fatiha peke yake, akaacha sura nyingine, kama tulivyosema, jambo linachukizwa sana hili. Swala yake tumesema ni sahihi, lakini maali ithmi, dhambi anayo. Rakaa mwanzo zile za swala zile, katika swala zote rakaa mbili zile za mwanzo akasoma suratul Fatiha peke yake pasina na sura nyingine, swala yake ni batil. Swala yake itaswihi, lakini jambo kama linachukizwa katika swala na atakuwa amepata dhambi. Limukhalafati dhalika li sunnati an-nabi sallam wa hadihi fi salah, kwa kule kukhalifu sunna ya Mtume. Mtume alikuwa akisoma suratul Fatiha, asoma na sura nyingine, ma tayasara min al-Qur'an. Yeye kuiacha kusoma sura nyingine ni kukhalifu sunna ya Mtume na mwongozo wa Mtume katika swala. Kuacha kusoma sura nyingine baada ya suratul Fatiha si mwongozo wa Mtume, bali mwongozo wake Mtume ni kusoma suratul Fatiha na sura nyingine. Yeye kuacha ni kosa, anachukizwa, sasa atapata madhambi. Jambo la pili, tikraru al-Fatiha, kurejerejea suratul Fatiha. Kuna mtu mmoja alikuwa anaswalisha ghairi al-maghdubi alayhim wala dhalin, amin, kanogewa kana hii bwana imenipendezea, kaona tena ghairi al-maghdubi alayhim wala dhalin, amin. Hili jambo ni makosa. Tikrar al-Fatiha, kurejerejea sura al-Fatiha ni kosa. Kwa nini? Limukhalafati dhalika aidan li sunnati nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa kuli kukhalifu sunna ya Mtume. Mtume alikuwa anarejelea sura al-Fatiha, mtu kurejelea hivi au neno kurejelea hii inakuwa iko kinyume na sunna ya Mtume. Lianna lakin in takarraraha li haja, lakini kama mtu atarejelea kwa ajili ya haja fulani, ka yakuna fatahu alkhushu wa hudhuru alqalbi inda qira'atiha, kama vile mtu kuwa kwamba ile khushu imempita katika kuisoma aya fulani, alikuwa yake khushu na unyenyekevu ikawa imempita, na kuhudhurisha moyo ikawa imempita wakati kusoma sura tatu al-Fatiha, fa arada tikraraha liyuhdhira qalbahu fala ba'sa bidhalika, akataka kuirejea sura al-Fatiha ili asome ikiwa amehudhurisha moyo wake. Hii sheikh anasema hakuna ubaya, lakini bishart, lakini kwa sharti alla yajurrahu dhalika ila alwaswas, simpelekee kwenye nini? Kwenye kuwa na wasiwasi. Nimefanyaje hapa? Nimefanya sahihi kweli hapa? Akawa yuko katika wasiwasi, isimpelekee huko. Inawezekana labda alipita pale Pasini ya khushu. Sasa akataka kuirejea audhurishe moyo wake kwa khushu, hii shasema hilo haina ubaya, lakini isimpelekee kwenye kuwa na wasiwasi. Tatu, yukrahu aliltifatu liyasir fi salati bila haja, inachukizwa kugeuka kidogo katika swala pasina ya haja, inachukizwa. Inachukizwa kugeuka japo kidogo katika swala pasina ya haja, liqaulihi alayhi salatu wassalam, kwa kauli yake Mtume rehma na amani ziwe juu yake, hina suila aliltifati fi sala, pale Mtume alipoulizwa kugeuka kuhusu kugeuka katika swala nini hukumu yake, Mtume akasema huwa ikhtilasun yakhtalisuhu shaytanu min salati al-abd. Kugeuka katika swala ni ikhtilas, ni kishawishi, yakhtalisuhu ash-shaytan, ambacho anakileta kishawishi hicho sheitani, min salati al-abd, katika swala ya mja. Kama tulivyosema na tunarudia tena, mtu akiswali shetani yumo anamshawishi, na kufika mahali kumwambia hujasoma suratul Fatiha. Hicho ndio ndio wasiwasi ambaye shetani anaongelea hapo, ambaye shetani kamletea. Hujafanya kitu fulani, umesahau hiki, umesahau kile, ikhtilas, kishawishi. Walikhtilasu as-sariqatu wan-nahm, ndio maana ya kishawishi an-nahm, yani mtu kuwa na ule wasiwasi. Ama idha kana iltifatu li hajatin fala ba'sa bihi, ama kama ni kugeuka kwa ajili ya haja fulani, amegeuka kwa ajili ya dharura au kwa maslaha ya sala. Hata kuongea yenyewe kama kuna maslaha ya kuongea, mtu anaweza akaongea kwa ajili ya maslaha ya swala. Kwa mfano, imamu kaswalisha, tutoe mfano miwili hapa kwamba kuongea tumesema ni haramu, bali inabatilisha swala, lakini kuna maslaha ya swala anaweza kuongea. Kwa mfano, imamu kaswalisha, ni mwanadamu akatoa salamu kwenye rakaa mbili, swala ya rakaa nne, yeye akatoa salamu kwenye rakaa mbili, salamu alaykum wa rahmatullah, kwenye rakaa mbili zile, adhuhuri au alasiri. Imamu anamwambia shekhe, bana, umetoa salamu kwenye rakaa mbili, hii inafaa. Inafaa. Sababu gani? Kwa sababu kule kuongea kuna maslaha ya swala. Imamu ni rakaa pili hiyo, au amesahau kitu katika swala, tumemkumbusha subhanallah, hakuzindukana, umeacha kitu fulani imamu katika swala, umesahau kitu fulani. Inawezekana yeye mwenyewe hajui amesahau nini. Subhanallah zimekuwa nyingi, haelewi kabisa, tena mtu umemvuruga imamu pale. Subhanallah haikusaidia. Unaongea shekhe bwana, unaongea hata tunayasema na kuyasomesha, yasije kutokea baadaye watu wakawa wanashangaa hii jambo limetoka wapi? Limetoka katika usahihi kabisa. Au wakati mwingine maamuma almasbuq aliyetanguliwa pita na rakaa moja, baada ya imamu kutoa salamu naye akatoa salamu, naye ameachwa rakaa moja, akatoa salamu. Wewe pengine ulikuwa umechelewa, pembeni yako jamaa amekaa, bwana huyu mara raka moja imempita shekhe, mara raka moja unadaiwa kuswali. So umeongea pale katika swala, lakini ina maslaha ya swala, jaiz. Ushahidi katika hili tunasema shekhe ameongea pale, hajatoa ushahidi. Hadithi ya Dhul Yadayn, Dhul Yadayn pamoja kwa maarufu kwa Dhul Yadayn. Siku moja Mtume aliswalisha swala ya alasiri, kama hadithi nakumbuka hivyo, kwa swala ya alasiri Mtume ameswalisha raka nne, yeye akaswali raka mbili Mtume, afu akatoa salamu. Baada ya kutoa salamu, Dhul Yadayn akamwambia Mtume, ya Rasulullah, akusuratu sala ya Rasulullah, amna sita. Mtume, swala imepunguzwa, labda imepunguzwa au umesahau Mtume. Mtume akamwambia, jamaa, Dhul Yadayn asema kweli? Akasema ndio, sadaqa Dhul Yadayn, amesema kweli. Mtume sallam akasimama akaongezea raka mbili na kuleta sijatu sawa kuziba pale aliposahau. Aliongea katika swala bwana. Huwezi kuona kwamba ameongea katika swala kitu ambacho hakitakikani kabisa, lakini kina maslahi ya swala, hakuna ubaya. Kadhalika kwenye kipengele ambacho tuko nacho, ama idha kana iltifatu li hajati fala ba'sa bihi, ama kugeuka katika swala kama Kina maslahi ya swala, kuna haja fulani, hakuna ubaya. Sheikh anasema kama nihtaji ila an yatfula an yasarihi fi salati thalatha idha asabahu alwaswas, kabla mtu ambaye kwamba atakapohitajia kutema chachizo za mate upande wake wa kushoto mara tatu katika swala, wakati anapoona kuna amesubiwa na wasiwasi. Nimesema jana kwamba huu ni wasiwasi wa shetani, na shetani hana adabu, maana yake kutemewa mate, watema upande wa kushoto mara tatu, audhu billahi minash shaitani rajim, kisha unaendelea umegeuka kidogo, lakini haja na hiyo ina maslahi na swala, ili asiendelee kukushawishi, asiendelee kukutoa katika swala, sababu hilo ndio lengo lake na hiyo ndio kazi yake shetani, wamtemea mate kabisa. Lakini wakati wamtemea mate umegeuka kidogo, maadamu ina maslahi na swala. Fahadha iltifatu lihaja, huu kugeuka ni kwa ajili ya haja fulani. Amara bihi an-nabii sallam, Mtume ameamrisha hilo. Wa kaman khafat ala sabiha ad-diyaa fasarat taltafitu fi salati mulahadhatan lahu, kama mtu ambaye anahofia mwanamke anaswali nyumbani, anahofia mwanaye asije akapotea, akawa akiswali atupa jicho kidogo pale, akiswali atupa jicho, mwanaye asije akapotea. Fasarat, akawa mwanamama huyu taltafitu fi sala, anageuka katika swala mulahadhatan lahu, ili kumchunga mwanaye asije akapotea. Hii inajuzu. Lakini jamaa, watu wasifungue mlango bana, imesharuhusiwa hiyo. Kila anaingia tu atupa jicho, kila anaingia unageuka kidogo. Hii hapana, kuwe na haja. Ushahidi katika hili hadithi ya Jabir bin Abdullah bin anhu asema ishtaka an-nabii sallallahu alayhi wasallam, mtume alipougua, alipoumwa mtume akashtakia maradhi. Fasallaina waraahu wa huwa qa'idu, tukaswali nyuma ya mtume akiwa mtume amekaa. Tunaongea kwa ushahidi jambo, mtume kakaa, sisi tumeswali nyuma yake mtume akiwa amekaa. Wa Abu Bakar yusmi'u annahu, hata kusema Allahu akbar hasikiki. Akasema Allahu akbar, Abubakar asema kwa sauti ya juu watu wasikie. Faltafata ilaina, mtume akatugeukia kabisa, akatuona tumesimama. Fa ashara ilaina, mtume akatuashiria kaeni. Imamu akiswali ikiwa amekaa, maamuma anatakiwa pia wakae. Alipotoa tumesimama kabisa jamaa, kwa ishara kaeni, lakini aligeuka mtume sababu kuna maslaha. Alihisi kwamba watu hawa wamesimama nyuma yangu hao, na imamu kukaa, maamuma wamesimama. Hii ni ibada ya manaswara au Mayahudi kadhalika. Sasa hivi tukafanya nao, aikae imamu wanakaa maamuma, wala hakuna tatizo. Imamu ana tatizo, maamuma hawana tatizo, lakini kumfuata imamu lazima maamuma akae. Hadithi imekuja namna hiyo. Kwa hiyo mtume aligeuka kwa haja, sababu ya dharura ile, na akawaona wakiwa wamesimama, akawaashiria wakae. Hadha kulluhu fi iltifati alyasir, huko ni kugeuka kulikokuwa kudogo. Ama idha iltafata ash-shakhs bikulliyatihi au istadbara alqalb alqiblata fa innahu tabtul salatu. Hii ni huku tunaongelea kugeuka kidogo, ama mtu akigeuka mwili mzima. Sasa idha iltafata ash-shakhs bikulliyatihi, akigeuka jumla jumla sasa, au istadbara alqibla, au akageuka paka kwa mgongo kibla, Sheikh anasema fa innahu tabtul salatu, huyu mtu swala yake ishabatilika. Kama ni kugeuka kidogo tu kwa shingo namna ile kwa haja, hii ni kitu kingine. Lakini ukigeuka jumla jumla mwili wake wote, au akipa kibla mgongo, swala yake inakuwa ni batil. Idha kana dhalika bighairi udhrin min shiddati khawfin wa nahwihi, na hiyo inapokuwa pasina ya udhuru kutokana na hofu kubwa, mtu ana hofu akageuka jumla jumla na mfano wake. Jambo la nne, taghmidhu al-ainaini fi salah, inachukizwa mtu kufunga macho yake katika swala. Mtu akiwa anaswali inachukizwa mtu kuswali akiwa amefunga macho. Wengine katika wanachuoni wanasema labda kama mtu anafunga macho ili ahudhurishe khushu', lakini kufunga macho katika swala ni ibada isiyokuwa Waislamu. Hata wakiwa wanaombea chakula wanaambia fungeni macho, wakifunga macho bila kula yote, wakifungua hamna kitu. Yani Ibada zao ni kufunga macho. Na Ibn Qayyim, Imam Ibn Qayyim kwenye kitabu Zadul Ma'ad anasema lam yakun min hadiyihi, haikuwa katika mwongozo wake, yani Mtume, taqbidul ainaini fi salah, kufumba macho katika swala haikuwa katika mwongozo wa Mtume. Kufumba macho katika swala haitakikani, labda kwa dharura, nataka nilete khushu na unyenyekevu, ama kinyume hapana. Lianna dhalika yushbihu fi'la al-majus inda ibadatihim an-niran, sababu hilo linafanana na kitendo cha majusi wakati wa kuabudu kwao moto. Wakila yushbihu fi'la al-yahudi aidha, pia kadhalika inafanana na kitendo cha Mayahudi pia vile vile. Waqad nuhina an tashabbuh bil kufar, na sisi Waislamu tumekatazwa kujifananisha na makafiri, tumekatazwa kabisa. Tano, iftirashu dhira'aini fi sujud, mtu kutandika mikono yake katika sijida, mikono anailaza ina namna kama hivi, kisha na sujudu. Hii imekatazwa, bali ni chukizo. Kwa nini? Liqaulihi alayhi salatu wasalam, kwa kauli yake Mtume rehma na amani ziwe juu yake, i'tajilu fi sujudi, linganeni katika sijida, mkae vizuri katika sijida. Wala yabsut ahadukum dhira'aihi imbisata alkalbi, wala asikunjue mkono wake mmoja wenu kama kukunjua kwa mbwa. Mbwa akilala mikono yake tuiona amelaza namna ile. Mtume anasema msifanye kama mbwa analaza mikono yake ikiwa amelala. Fayambaghi lilmusalli an yujafia fi dhira'aihi, inampasa mtu katika swala mwenye kuswali aweze kutanua mikono yake na mnene katika swala yake. Wayarfa'uhuma anil ardh, na inyanyue kutoka ardhini. Wala yatashabahu bil hayawani, wala ajifananishe na wanyama kama ni mbwa akilala kukunjua mikono yake. Sita, kathratul abathi fi salah, mtu kukithirisha mchezo katika swala, mara anajikuna huku na shetani alipokuwa anamchezea anamfinya hapa, anawashwa, anakuna, finya huku, mtu yaani swala yake ni kujikuna mwanzo mwisho, huku anajikuna, kilemba kimesumbua, anakiweka sawa, kofia na mara mvua aweke sawa, kanzu ni mara amesahau kifungo. Al-abathu ni kathir, kathratul abath, mchezo mwingi katika swala, vurugu nyingi sana katika swala. Utakuta mtu yani mpaka swala yake inaisha. Unajiuliza amefanya hivyo kwa sababu gani? Unashindwa kuelewa. Mchezo mwingi, mara afunge zipu, mara afunge kifungo, mara akunje nguo kidogo, mara akunjue. Yani Allahu akbar, Allahu akbar. Lima fihi min inshighali alqalbi almunafi lilkhushu'i almatlubi fi salah. Kufanya hivyo ni kitu ambacho kwamba kinakuwa na mshughuliko, unamshughulisha moyo wake, almunafi lilkhushu'i, mshughuliko ambao unapingana kabisa na unyenyekevu almatlub ambao kama unatakikana fi salati, katika swala. Jambo la saba ambalo kama limechukizwa katika swala, at-takhassur. At-takhassur ni mtu kushika kiuno. Tarawih imekuwa ndefu kweli kweli, jamaa kaona kiuno mpaka hata kimechoka, kama shika kiuno chake akike sawa sana yule mshika kiuno. Inachukizwa katika swala, haifai. Itakuwa ni swala, itakuwa mchezo. At-takhassur, kushika kiuno. Li hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kwa hadithi ya Abu Hurairah radhiallahu Allah zimwendee, nuhiya an yusalli ar-rajulu mukhtasira, amekatazwa kuswali mtu hali ya kushika kiuno chake. Sasa mwingine katika swala amefunga swala huku amekamata kiuno hivi, yaani amefunga swala ikiwa ameshika kiuno hivi, pia kadhalika imekatazwa mukhtasira. Watakhassuru walikhtisaru fi salat, atakhassuru na kushika kiuno katika swala, wad'u rajuli yadahu ala alkhasri walkhasira, ni mtu kushika mkono wake kwenye kiuno chake. Wa hiya wastu al-insani almustadiqu fawqa alwarikain, ni katikati ya mtu, katikati ya mtu ndio hapa kwenye kiuno hapo, ndio katikati yake hapo ndio mtu kushika hapo. Almustadiq ambao kwamba ni ile ncha fawqa alwarikain, juu ya nyonga mbili hapo juu ya nyonga mbili kuna mshipa, kuna mfupa ambao kama ncha, kushika sehemu kama hiyo. Waqad alalat Aisha radhiallahu anha alkarahata bi anna alyahuda taf'aluhu, akatoa sababu Aisha, kwa nini mtume akataze, kwa nini mtume akemee hilo? Kwa sababu bi anna alyahuda taf'aluhu, sababu Mayahudi hufanya hivyo kwenye ibada zao. Mayahudi hushika viuno kwenye ibada zao. Sisi Waislamu wapi na wapi bwana? Kwa sababu sisi tumekatazwa hilo.
Thaminan, jambo la nane, asadlu wa taghtiyatu lfami fi salah, ni mtu ku nini maana ya sadl? Sadl ni mtu ana joho lake au koti lake au nguo yake akaweka kwenye mabega yake pasina kuingiza mkono, ile nguo ikawa imening'inia. Ndio sadl. Hiyo ni chukizo. Koti ile livae au liache, ima kuliweka tu kwenye bega alafu ikawa mikono imening'inia, hiyo ni sadl ambayo kama Mtume amekataza. Au taghtiyatu alfami, mtu kuziba mdomo wake. Hapa wanachuoni tafsiri mbili, ima kufunga mdomo akawa hasemi kitu, yaani adhkari kisomo kinapita kwenye moyo. Ama ambaye ni sahihi sasa, mtu kuswali akiwa yaani mdomo wake amefunika na kitambaa, ima kilemba chake akafunika mdomo wake na mai, mdomo kama amefunika, hiyo ni sadli pia kadhalika, ambayo kama Mtume amekataza wataghtia tu alfam. Li hadithi Abi Hurairah radhiallahu anhu, kwa hadithi Abu Hurairah qala, sema naha Rasul sallam ani sadli fi salah, amekataza Mtume mtu kushusha nguo yake katika swala ikawa amening'inia tu hajaingiza mikono. Mtume amekataza hiyo sadli, Mtume amekataza katika swala. Wa yughatiya arrajulu fahu, mtu kufunika mdomo wake. Wasadlu ayatraha almusalli athawba ala katifaihi. Shata tafsiri maana ya sadli, akasema ni mtu kuitupia nguo yake juu ya mabega yake, wala yarudda tarafaihi alkatfaini, wala haingizi mkono wake katika ile nguo yake. Waqila irsalu thawbi hata yusiba al-ardh, wengine wakasema ni kuning'iniza nguo yake mpaka yusibu katika ardhi. Fayakunu bi maana al-isbal, ikawa kwa maana ya isbal. Sasa tisa, musabaqatu al-imam, kumtangulia imam, liqaulihi alayhi salatu wasalam, ama yakhsha. Hii hapa sio ama, kuna tofauti kati ya ama na amma. Hii ni ama. Ama yakhsha ahadukum, hivi haogope mmoja wenu, idha rafa'a ra'sahu qabla al-imam, atakaponyanyuka kichwa chake kabla ya imamu kunyanyuka, ayaj'al Allahu ra'sahu ra'sa himar, Allah kujalia kichwa chake ni kama kichwa cha punda. Mtu kumtangulia imamu, Allah atageuza kichwa chake tukone kama kichwa cha punda, masikio yake na kila kitu, pua yake ya punda, masikio yake ya punda, mdomo wake wa punda, uso wake wa punda kadhalika, kichwa chake bali kichwa chote ni cha punda. Hivi mtu haogopi hivyo? Mtu anaweza kuchukulia hilo litawezekana vipi? Imamu Ibn Hajar kwenye Fathul Bari ameeleza hizo habari. Sasa kueleza muda hautoshi, lakini aeleza kwamba kuna mtu ishakuisha kumtokea kwamba alikuwa ni kidege kumtangulia imamu. Asema ikafika mahali kweli Allah akageuza kichwa chake kwa kichwa cha punda. Ibn Hajar aeleza kwenye Fathul Bari habari hizo. Kwa hiyo unaona hii itawezekana vipi? Hii itawezekana wapi? Mimi kichwa cha mwanadamu ndio kichwa cha punda, inawezekana hivyo. Mtume asema hivi, huogopi kichwa chako kwa kichwa cha punda kwa sababu ya kumtangulia imamu? Au yaj'ala suratahu surata himar, au sura yake kuwa sura ya punda. Kwa nini? Kwa sababu kumtangulia imamu. Mtu haogopi hilo. Jambo la 10, tashbiku al-asabi. Tashbiku, mtu kukutanisha vidole vyake katika swala hivi, tashbiku lina hihi kwa kule Mtume kulikataza hilo, man tawaddaa wa ata almasjida yuridu salata an fi'li dhalika, kule atakayetawadha kisha akaja msikitini anataka kuswali, akakatazwa kufanya hivyo. Fakarahatuhu fi salati min babi aula, kuchukizwa katika swala ni zaidi. Kama mtu ametawadha kisha akaja msikitini anasubiria swala, Mtume kamkataza kukutishia vidole vyake hivi kwenye swala, min babi aula zaidi. Umetawadha, umekuja unasubiri swala, kufanya hivi hapana, imekatazwa. Hata kama si katika swala, umekaa unasubiri swala, kukutanisha vidole vyake na mbele, kuonesha vidole vyake al-asabi'i na kuonesha vidole, idkhalu ba'dihima fi ba'dhi, nikiingiza baadhi yake ndani ya baadhi nyingine kama hivi. Wa amma tashbiku kharija salati fala karahata fi, ama mtu kufanya hivyo kushabiki vidole kati ya vidole vyake nje ya swala hakuna karaha, walau kana fil masjid, Hata kama ni msikitini. Lifi'lihi sallam iyahu fi qissati dhil yadaini, kama Mtume alivyofanya hivyo kwenye kisa cha dhil yadaini. Mtume alisha kuonesha mfano, lakini huu ulikuwa ni mfano kwenye kisa cha dhil yadaini. 11, kafu sha'ri wa thawbi, mtu kukunja nguo au nywele. Kafu ash-sha'ri, kukunja nywele, wa thawbi, na nguo. Mtu ambaye ana nywele ndefu akiona akiinama zinamsumbua akazikunja akazifunga, hii haifai. Au kwenye sujudu zitamkera, zitakuwa zinafika chini, akawa hataki hilo, akawa amezifunga. Au kukunja nguo, mtu akawa amekunja nguo yake na maili, kunja mkono huku, amekunja au mguuni mkunja, hii haifai katika swala. Inawezekana umefanya kwenye shughuli yako kule, ulikuwa unatawadha, ulikuwa unafanya kazi yako fulani, umekunja, ukifika katika swala unakunjua. Li hadithi Ibn Abbas radhiallahu anhuma qala, kwa hadithi Ibn Abbas radhiallahu anhu waendea asema, umira nabii sallam an yasjuda ala sab'ati a'dham, Mtume ameamrishwa kusujudu juu ya viungo saba. Wala yakufa thawbahu wala sha'ra, na ameamrishwa Mtume asikunje nguo yake wala nywele zake. Walikafu kad yakunu bimaana aljam'i, na kafu inakuja kwa maana pia inaweza kaja kwa maana ya kukunja. Ay la yajma'uhuma wa yadhamuhuma, asikunje. Wa kad yakunu bimaana alman'i, na inakuja pia kwa maana ya kuzuia. Ay la yamna'uhuma min al-istirsal hala sujudi, asizikataze kufika chini wakati wa kusujudu. Yani mtu ana kanzu yake nyeupe akaona ikisujudu naye itachafuka hapo, akisujudu anakunja na maji. Kwanza hii ni kiburi, wewe wako ni muhimu kuliko sijida. Yote inaweza kuingia katika maana hiyo. Wa kulluhu min al-abath, hiyo ni katika kufanya mchezo katika swala. Almunafi lilkhushu' fi salat, ambao kwamba inapingana na kunyenyekea katika swala. Jambo la 12, as-salatu bihadarati at-ta'am, mtu kuswali alikuwa chakula kimehudhuria, chakula inamwikia mezani pale, alafu unaambiwa kad qamat sala, kad qamat, kuna swala hapo. Wa huwa au huwa yudafiu al-akhbathain, au amebana na haja, kwa hiyo imembana kweli kweli hapo. Kwa kweli hapo kiusema kweli tunasema kwamba hakuna swala. Ndio maana watu wengine wakimaliza swala tu ndio chooni. Huyu jamaa alikuwa amebanwa huyu, mama atamaliza saa ngapi nikimbie? Na kimbia swala tu mtu utaona anakimbia. Ile ni tatizo, ile ni tatizo. Liqaulihi alayhi wasallam, kwa hadithi ya Mtume asema, la salata bihadrati at-ta'am wala wa huwa yudafi'uhu al-akhbathan, hakuna swala kwa mtu ambaye chakula kimhudhuria. Kule kwanza chakula, ukimaliza nenda kaswali, sababu utakuwa unaswali kuna waza chakula, akili kule kwenye chakula. Wala huwa wala wa huwa yudafi'uhu al-akhbathan, wala hakuna swala kwa mtu ambaye kabana na haja. Ama karahatu salati bihadrati at-ta'am, ama kuchukiza swala kwa mtu ambaye kimehudhuria chakula, fadhalika mashrut, hilo lina sharti. Ili kwamba ingie katika karaha kwa mtu ambaye kwamba chakula kimehudhuria mezani, kuna sharti mashrut, bitawaqani nafsuhu ilayhi wa raghabatuhu fihi, ni kwa mtu ambaye nafsi yake inakitamani, ana raghaba kile chakula, ana haja na kile chakula, maa qudratihi ala tanawuli, na ana uwezo wa kupata kile chakula, wa kaunuhu hadhiran baina yadayhi, na kimeshahudhuria mbele yake. Falau kana taamu hadiran, لو kama chakula kimehudhuria, lakinahu saim, lakini kafunga, haingia kwenye kwamba hakuna swala. Sio sema mimi sina swala bwana, nasubiri kwanza muda ufike kwa kufuturu, yeye swali tu. Hapana, huyu haingii kwa sababu hawezi kula kwa sababu kafunga. Au shab'an la yashtahi, au mtu kashiba hakitamani kile chakula. Wewe umeshiba, chakula hauna haja nacho, kiko mbele yako, nenda kaswali shekhe bana. Wewe umeshiba chakula hata kama kimehudhuria, lakini huna haja nacho wala haukitamani. Au la yastati'u tanawuluhu, chakula cha moto huwezi kula. Fa fi dhalika kullihi la yukrahu fi lahu as-salatu bihadrati, namna yote hiyo haichukizi mtu kuswali hata kama chakula kimehudhuria.
Wa amma al-akhbathani, ama mtu kubana na haja, fahuma al-bawl wal-ghaid, haja kubwa na ndogo mtu mbana. Waqad nuhiya an dhalika kulli, yote hayo imekatazwa. Lima fihi min shighali qalbi al-musalli, sababu mtu atakuwa anashughulika, moyo wake utakuwa unashughulika, ima ni chakula au mtu akabana na haja, hawezi kuswali vizuri. Imamu ataweza saa ngapi? Atatoa salamu saa ngapi nikimbie? Na kweli baada ya salamu tu mtu mbio kwa anakwenda kukidhi haja, moyo wake ulikuwa unashughulishwa, hakuna swala. Ndio Mtume akasema la salata bihadrati at-ta'am wala huwa yudafi'uhu al-akhbath, hakuna swala. Watashattutu fikri, na fikiri zake zimechanachana kabisa na ile haja au na kile chakula. Mima yunafi al-khushu'a fi salat, mambo yote haya kwamba yanapingana na khushu katika swala. Waqad yatadhararu bihabsi al-bawl wal-ghaid wa mudafa'atuhuma, na huenda mtu akapata madhara kwa kuzuia haja, mtu atadhurika. Mtume ni daktari, tena daktari kubwa kwelikweli, asema mtu ana haja akibana atadhurika, atadhurika mtu sasa, na atadhurika kwa sababu ya swala. Sasa anaambiwa bwana, wewe hata kama utapita na swala ya jamaa, nenda kakidhi haja. Kabla ya kumalizia kipengele ambacho kimebakia hapa, tupate adhana kidogo, tumalizia darasa yetu ya leo. Jambo la 13, rafu albasari ila samaa, kunyanyua macho juu. Mtu samia Allahu liman hamida, hii mpata au mtu mwingine tu basi macho yake mara nyingine utakuta yanatazama juu. Biqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli yake Mtume rehma na amani ziwe juu yake, la yantahiyanna aqwam, wakome watu. Anakemea vikali sana, wakome watu. Kwa nini? Yarfauna absarahum ila samaa, ambao kwamba wananyanyua macho juu, fi salat, katika swala. Kama hawajakoma kitatokea nini? Akasema au la tukhtafanna absaruhum, au yatapokonywa macho yao. Kwa siku atayanyua hayatarudi, akirudisha chini hayapo. Haya mambo ya sura kuwa sura ya punda, watu wanaona kama haiwezekani. Macho kutolewa kama haiwezekani, lakini kuna siku peleka juu kurudisha chini katika swala, macho hakuna. Tutamlaumu nani? Almasatu tasia, ni masala ya mwisho kabisa, tumalizie kwa leo na tufunge darsa. Masala ya mwisho kabisa kwenye mlango huu, na masala ya tisa, hukumu tariki sala, hukumu ya kuacha swala. Muhimu kweli kweli, mtu aswali, huyu ni Muislamu kweli au si Muislamu? Man taraka salata jahidan liwujubiha, atakiacha swala hali ya kupinga wajibu wa swala, kwamba swala si wajibu, swali bwana, swala zima. Fa huwa kafirun murtad, huyu ni kafiri murtad. Li'annahu mukadhibun lillahi wa rasuli, kwa sababu huyu amemkadhibisha Allah na mtume. Kama akasema Allah ni muongo na mtume wake ni muongo. Hawa ndio walisema swala ni wajibu, yalisema a si wajibu. Huyu ni kafiri, kamkadhibisha Allah na mtume. Wa ijma almuslimin, na amekadhibisha makubaliano ya Waislamu wote. Amma man tarakaha tahawunan wa kasla, sababu watu wanasema hapana bwana, kama hajapinga sasa ingine mtu ameacha kwa uvivu tu, huyu bwana hatumkufurishi. Mimi msimamo wangu mimi naona unajulikana, amepinga hajapinga kafir. Mimi msimamo wangu mimi. Kwa hadithi kama hizi ambazo tutaziona hapa, utamteteaje mtu kama huyu? Alafu nyinyi Waislamu nyinyi mnarudi nyuma sana. Yaani mnamswalia mtu alikuwa haswali, haja kuswali kabisa, hiyo sio tamsaidia. Au mnamuingiza msikitini, alikuwa haingii mwenyewe, hasikuingiza msikitini, amekufa, yamsaidia. Huyu kafa kafiri huyu, tusipate harufu yake ya mzoga wake kule mbali kabisa kule, tutamchimba shimo tunamtupia. Sio, unaeleweka? Lakini wao bwana ni msimamo mkali, maneno makali, tufanyaje sasa? Au tusemeje?
Amma man tarakaha tahawunan wa kasla, atakiacha swala ama ima kwa kupuuza au kwa uvivu, fasahihu. So mimi Sheikh anasema kauli ambayo kwamba ni sahihi, annahu kafirun, pia kadhalika ni kafiri, apinge au ni kwa uvivu, maadamu kaacha swala hajapinga, huyu ni kafiri. Kwa nini? Idha kana tarikan laha daiman bilkulliya, kama ikiwa ameacha kwa kudumu, haja kuswali kabisa wala hataki kuswali. Swali bwana, nitaswali tu bwana, hajapinga kweli kwamba swala ni si wajibu, lakini kwa nini uswali sasa? Kule kutokuswali japo kwamba hajapinga, huyu pia bado ni kafiri. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anasema hivi, aya hii chukueni. Afu mtu anaabisha, mpe aya hii, mpe aya hii. Allah anasema hivi, fa intabu, ikiwa watatubu, wa aqamu sala, na wakaswali, wa atu zaka, wakatoa zaka, fa ikhwanukum fi din, ni ndugu zenu katika dini. Hii ina maana kwamba kama hawajaswali si ndugu zenu. Ala, si aya inasema hivyo? Sio msemaje bwana? Huu ndio msimamo wangu mimi. Msimamo ni kwamba mtu ameacha kwa uvivu, ameacha kwa kupuuza, hajapinga, amepinga. Mimi msimamo mimi ni kafiri. Si aya sema namna hiyo. Kama wakiswali ni ndugu zenu, na kama kwa maana kwamba kama hawajaswali watakuwa ndugu zenu kwa mlango upi? Fadalla ala annahum in lam yuhaqqiqu shart iqamati salat. Sheikh anasema kutilia mkazo haya maneno ya Allah Subhanahu wa ta'ala, ikajulisha kwamba kama hawajahakiki sharti la kuswali, falaisu bimuslimin, si Waislamu. Ili Waislamu Allah akasema kwamba waswali, kama hawajaswali hawezi kuwa Waislamu. Wala ikhwata lana fi din, wala si ndugu zetu katika dini. Na kauli yake Mtume, nataja tu hadithi hapo, muda umeshakwisha. Al ahdu alladhi bainana wa bainahum salah, tofauti kati yetu sisi na sio kwa Waislamu ni swala. Faman tarakaha faqad kafara, mwenye kuiacha swala amekufuru. Unamteteaje hapo? Aya hii unamteteaje mtu ambaye aswali? Hadithi hii mtu asiyeswali wamtetea kwa njia ipi? Bana, huyu ni mvivu tu. Sasa si kama ni Muislamu si aswali. Tofauti ya Muislamu asiyekuwa Muislamu ni swala, asiposwali kafiri. Mtume anasema hapana, huyu ni mvivu. Nadhani bwana. Na Mtume akasema tena, inna baina rajuli, haika tofauti ya mtu wa baina shirki, na kati ya shirki yani kufuru, wal kufru tarku swala, ni kuacha swala. Namalizia maneno ya mwisho kabisa, amma man kana ahyanan, amma man kana yusalli ahyanan wa yatruku ahyana, ama mtu ambaye kuna muda anaswali, kuna muda kama adhuhuri anaswali, alasiri inampita, leo anaswali, kesho inampita. Au yusalli fardhan au fardhain, au anaswali fardhi mbili au moja, fadhahiri annahu la yakfur, dhahiri kwamba hatakufuru maadamu anaswali baadhi. Kukufurisha ni ngumu sana, kukufurisha ni ngumu sana. Li'annahu lam yatrukha bilkulliya, sababu hajaacha moja kwa moja, kama huwa nasu hadithi, kama ilivyokuwa tamko la hadithi, tarku sala, fahadha taraka salatan la sala, huyu ameacha swala sio swala yote. Wala aslu baqa'u alislam, asili kwa mtu huyu ni kubaki Uislamu kwake. Fala nukhrijuhu minhu illa biyaqini, hatumtoi kwenye Uislamu ila kwa yaqini. Fama thabata biyaqini la yartafi'u illa biyaqini, kile ambacho kimethibiti kwa yaqini hakiwezi kuondoka ila kwa yaqini. Hivyo basi, anaswali baadhi, anaacha baadhi, anaswali siku, anaacha siku, hatumtoi. Kumtoa ni ngumu sana, lakini huyu ambaye haswali kabisa, anapinga au hapingi, kwa mujibu wa aya ambayo tumeiona, kwa mujibu wa hadithi, huyu ni kafiri, na hata akifa haziki Kiislamu. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu.